Kumbe hiyo kazi ilikuwa ni ya robbery with violence.
Violence. Yeah.
Mabunduki ziko pale za kwenda kazi, yaani venye tu unaweza ingia kwa gari unaenda kazi unakuta tools.
Eh, ngoja kwanza, hivi wewe unajua kuhandle bunduki ama namna gani?
Tools. Ah, sasa wakati hiyo sikuwa najua. So venye tuliendelea sana, juu hiyo siku ya kwanza aliniambia kazi tuende, lakini venye nilimwangalia mkono yake si ile ya kubeba mawe mzito, simiti nini, na tulikuwa tunabugianga kileo pamoja hiyo area ya pipeline.
Eh. Mm. Mm, mm, mm. Yeah. Mhm.
Sasa akanipeleka kazi, lakini sasa kama mwanaume wakati huo nilikuwa niko na bibi, niko na mtoto, lazima nijitume.
Yeah.
Wanasema no pain no gain.
No gain. Yeah.
So wakati ule jamaa aliniambia tuende kazi, na nilikuwa nimekaa miezi 3 bila kazi.
Mhm.
So na nataka nikuze usanii wangu, ilibidi niende.
Mhm.
Wakati aliniambia hii ndio kazi tunafanyanga, si kuonesha ile uso ya kushtuka, lakini nilishtuka.
Mhm. Mhm. Yeah.
AK-47, pistol tuko hapo.
Eh, kwani ilikuwa ni amari kabisa.
Wakaniambia, nikamwambia so nikamwambia mimi sasa mimi sijui kutumia. Wakaniambia wewe utakuwa unatumia hizi silaha.
Mhm.
Wewe utakuwa tu ni kazi yako ni kubeba order ile bag ya pesa. Tukienda kwa bank nini hizo.
Mhm. Mhm. Halo halo. Yes, leo na siku zote kama kawa kama dawa ni ndani ya CB Media TV 254 na hii ni sauti ya sanaa. Hapa ndio tunazungumzia ishu zote za usanii. Tunazungumzia wasanii ambao washafika top kwenye game, wenye wako level ya wastani na wenye bado ndio wanaingia kwa game. Na kwenye set ni Double B Jose. Kama kawa niko na mgeni ndani ya studio. Karibu ndani ya CB Media TV 254.
Asante.
Yes.
Yes.
Ya, unaitwa nani brother? Wacha mtazamaji afanye kujua tunazungumza na nani leo.
Oh, asante sana. Kwanza nashukuru kuwa ndani ya CB Media TV 254.
Yeah.
Asante sana kwa mwaliko wenu.
Yeah.
Kwa mtazamaji, mi naitwa Bilismas Omala.
Mm.
Mi ni mzaliwa kutoka Western. Wananiita aka Billionaire.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Mm.
Haya, karibu. Yes, ni billionaire ndani ya CB Media TV 254. Hako hapa kwa usanii na bado tutapiga gumzo. Tuanze gumzo alafu usanii baada yake. Billionaire, umekuwa una trend kwa mitandao, ulikuwa umeshikwa ukawachiliwa nini?
Yes sir.
Hebu tueleze sasa hii mambo yako ya kushikwa ilikuwa vipi?
Aha. Eh.
Umekaa ndani muda upi?
Aha.
Mambo kama hayo, na umetoka vipi eh?
Eh.
Yeah.
Nashukuru Double B.
Mhm. Mhm.
Mambo ya dunia hakuna mwenye anajua, lakini katika hali ya pilika pilika, hilo swali lako hilo ni mambo yenye ilinifanyikia katika hali ya kutafuta, na kuna ile unajua mimi ni msanii, hiyo 2009 ndio nilikuwa nimeanza usanii yangu, lakini sasa pesa zilikuwa shida, recording na video.
Yeah, kweli. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ikabidi nikapata mawaidha mbaya.
Mhm.
Kwa saizi naweza sema ni mbaya, manake ilinitia gerezani, lakini wakati huo nilikuwa naona kama hii idea yenye nimepewa nitapata pesa ya kufanya nini, ya kufanya kushoot ngoma na kurekodi ngoma.
Yeah. Mhm. Mhm.
So mjamaa mmoja aliniambianga twende tuingie kwa mambo ya aliniambia twende nikupeleke tu kazi, sababu ilikuwa rafiki yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So una kazi, umeomba kazi, rafiki akanipeleka kwa kazi.
Mhm.
Kumbe hiyo kazi ilikuwa ni ya robbery with violence.
Mhm. Violence. Yeah.
Mabunduki ziko pale za kwenda kazi, yaani venye tu unaweza ingia kwa gari unaenda kazi unakuta tools.
Eh, ngoja kwanza, hivi wewe unajua kuhandle bunduki ama namna gani?
Tools. Ah, sasa wakati hiyo sikuwa najua. So venye tuliendelea sana, juu hiyo siku ya kwanza aliniambia kazi tuende, lakini venye nilimwangalia mkono yake si ile ya kubeba mawe mzito, simiti nini, na tulikuwa tunabugianga kileo pamoja hiyo area ya pipeline.
Eh. Mm. Mm, mm, mm. Yeah. Mhm.
Sasa akanipeleka kazi, lakini sasa kama mwanaume wakati huo nilikuwa niko na bibi, niko na mtoto, lazima nijitume.
Yeah.
Wanasema no pain no gain.
No gain. Yeah.
So wakati ule jamaa aliniambia tuende kazi, na nilikuwa nimekaa miezi 3 bila kazi.
Mhm.
So na nataka nikuze usanii wangu, ilibidi niende.
Mhm.
Wakati aliniambia hii ndio kazi tunafanyanga, si kuonesha ile uso ya kushtuka, lakini nilishtuka.
Mhm. Mhm. Yeah.
AK-47, pistol tuko hapo.
Eh, kwani ilikuwa ni amari kabisa.
Wakaniambia, nikamwambia so nikamwambia mimi sasa mimi sijui kutumia. Wakaniambia wewe utakuwa unatumia hizi silaha.
Mhm.
Wewe utakuwa tu ni kazi yako ni kubeba Order ile bag ya pesa, tukaenda kwa bank nini hizo.
Mhm. Mhm. Yeah.
So kwa ufupi tulichapachapa hizo shughuli za wizi, bahati mzuri tukatoka na pesa. Na sasa badala nifanye
Hii unajua ni confuse kidogo. Umeyasema 209 lakini ulikuja kushikwa lini sasa?
Sasa nilikuja nilifanya 209, 210, nikashikwa sasa hiyo 210.
Mhm. Mhm. 2010 sasa.
2010 mwezi wa 6 kiwa Eldoret nikashikwa na robbery moja huko Chase and Arrest kubwa sana yenye maklienti tulikuwa nao, wengine walikufa, wengine tukashikwa.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
So wengine waliwachiliwa, mimi nikafungwa kwa sababu mimi nilipatikana kile kisanduku cha pesa.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa tushachapa muhindi pale Eldoret.
Mhm. Yeah.
So hiyo ndio ilinifanya mpaka nikafanya hiyo kesi, wengine wakaachiliwa, na bahati mbaya mimi nikafanya nini?
Mhm. Ukafanya kwa.
Nikahukumiwa kifo kwa sababu robbery with violence inafunganga death sentence.
Mhm. Wewe ulikuwa umeshakula hii sentence sasa ya kifo hii.
Sasa nikapewa hiyo sentence ya kifo kwa sababu ushahidi ilipatikana, niko na exhibit, ilikuwa chase and arrest, wengine wenzangu wamekufa.
Mhm. Mhm.
Sasa wale wenye waliachiliwa ni wenye hawakupatikana na exhibit yoyote.
Mhm.
So mimi ikanishika.
Yeah.
Na unajua robbery with violence, jaji anakwambianga ni death sentence.
Mhm.
So akanihukumu kifo, akaniambia, "Bill, umepatikana hatia, unaiba mali ya foreigner kwanza kwa Kenya, kwa nchi yako, uko na makosa."
Yeah. Mhm. Yeah.
Na nikahukumiwa kifo na nikaenda kuteseka ndani ya jela.
Mhm.
Na sasa ndio ile ndoto yangu ya usanii ikakuwa imefanya nini? Imezikwa, imezikwa.
Imeenda chini. Yeah. So ulikuwa kwa jela gani hapa Kenya? Ni Kamiti, ni Naivasha, Kodiaga ama Shimo la Tewa?
Ah, nimezunguka jela zote.
Mhm.
Ukishafungwa uchagui jela.
Mhm.
Arocho huwa anasema ukishafungwa mfungwa achagui je.
Mhm. Jela.
Eh, sasa mi venye nilifungiwa Eldoret, within one week nilikuwa Naivasha maximum.
Mm. Yeah.
Nikakakaa mpaka 2014.
Mhm.
Mambo ikatokea huko tena, tukapigwa transfer Kamiti, nikaenda mpaka Manyani, nikarudishwa Kibosi Kodiaga Kisumu, nikatembea mpaka nikachanganyiki.
Mhm. Eh. Yeah. Mhm. Ukachanganyikiwa sasa hata uko wapi huwezi jua.
Saa hizi ukiniangalia unaona nimeanza kurudi rada kidogo.
Eh, bana. Sasa hii naona unameremeta namna hii. So nikikuuliza hapa hii sasa robbery ya pale Eldoret yenye sasa mmekuja mkashika muhindi. Uko na rough estimate ya kitu ulikuwa umebeba ni milioni ngapi tunazungumzia?
Rough estimate tulikuwa tumeambiwa ni 14 sababu ule mwindi alikuwa analetanga pesa jioni after wamesha ni wa maize mill hapo Eldoret.
14M. Mhm. Yeah.
Sasa gari zikishashukisha maize mill, nini mahindi, ngano zikishashukisha wanapiga hesabu ya pesa, alafu mwindi nenda anachukua tu direct mara moja.
Hizo mzigo sasa. Mhm. Yeah. Mhm.
So tulipewa tu link na kiongozi mwenye nilikuwa kwa kikundi yake, akasema amepewa link hapo Dola, inaitwa Dola hapo Eldoret.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
So huyo muhindi sasa venye alikuja na pesa, akifika kwa gate tulikuwa ule jamaa mwenye ni kiongozi wetu alikuwa ashapanga na mwenye amemconnect, akamwambia, "Wewe ongea tu na watchman, muhindi akikuja aendelee kufungua tu gate."
Yeah. Mhm. Mhm.
So hivyo tu ndio ilikuwa.
Yeah.
Na sasa sisi pale tukishapata order, mi order yangu si ni moja.
Mhm. Ni kubeba ile bag.
Wewe ukiingia tu kwa gari, wewe usiiname, sisi kuna watu wameniguard.
Mhm.
So mimi naenda tu kama niko sawa.
Yeah.
Gari nafunguka, mimi nachukua. Sasa yule mwindi venye alifika pale, akipiga honi ilikuwa range, lakini huyu jamaa kufungua alidelay kidogo.
Mhm. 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 Alidilete kiasi.
Na vijana wenye tulikuwa nao, vijana wangu wanao wakachukua ule jamaa.
Yeah.
Hands up, hands up.
Mm, answer.
Na ule jamaa alikuwa na bunduki. Sasa mimi kwenda kufungua ile mlango hivi imelokiwa, ndio wakammiminia marisasi.
Mhm. Mhm.
Na saa hiyo glasi venye ilimwagika, mimi nika unlock nikachukua kile kiburungo, kumbe huyu jamaa pia alikuwa na moto.
Mhm. Uka Mhm. Huo muhindi sasa.
So venye walituliza nikichukua pesa, mimi tukatoka.
Mhm. Mhm.
Mimi nikaenda kwa gari na tukachomoa.
Ukachomoka.
Sasa hawa wengine wakaanza kubishana pale, marisasi nini, na ule jamaa na mwindi naye akalai juu hakuwa ameumizwa, akalai akakubali.
Mhm. Yeah. Mhm.
Na sasa hapo Eldoret kuna hapo ilikuwa nyuma ya police station, hiyo Central Station ya Eldoret.
Eh, mazee mlikuwa na gat bana. Wewe unaenda karibu na police station man.
Tulikuwa tu kwa moto. Hey. Sasa that was the only way yenye tungefaulu na tukashikwa pia.
Eh. Mhm. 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 Yeah.
So hapo hivyo kwa police station ilikuwa tu tuchape na tutoke, lakini sasa hapo hivyo ndio tulicheza mbaya, kwa sababu kuna ma civilian, kuna wenye wako armed.
Mhm. Mhm.
So venye zililia, wale wenye wako na mauniform wana patrol hapo tena ikafunguka.
Mhm. Mhm. Wali ikakuwa sawa kwa alert pia. Yeah.
Sasa hiyo alert, na sasa unajua na kwanga ukisikia alert wanakaa ndio wasikuje, sababu ni bullet jui ni nani ni nani.
Mm. Yeah, ni kweli.
But wale walitoka bwana, na sisi dereva wenye tulikuwa na yeye tukafunguka, wale wenye walikuwa kwa scene walidedishwa.
Mhm. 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 Wow.
So Sisi tukaenda na dere. Wakati tulienda paka na dere mbele na Land Cruiser pia ikakuwa iko nyuma inatufuata.
Mhm.
So tukakuwa kukimbia ni ngumu.
Ngumu. Yeah.
Nilifanya kuruka kwa gari mimi.
Yeah.
Kwa kona nikaruka kwa gari. Unajua Eldoret njia ni moja.
Mhm.
Si kama Kanai.
Yeah, naijua Eldoret venye iko.
Na hii unaweza ingia hapo utokea hapo utokea hapo urudi.
Mm.
Huko ukishika hii ni hiyo.
Ni moja tu. Ni hiyo tu.
Wakaambiana huko mbele.
Yeah.
Magoons wanakuja huko.
Yeah.
So mi nilishuka kabla washike dere juu dere alienda kashikiwa huko mbele.
Yeah.
Niliruka nikaumia huko mbavu na Land Cruiser ikasimama tena nikashikwa.
Mhm. Ah.
So by that time sikuwa najuanga crime si poa.
Mhm. Mhm.
So hapo ndo nilijua yenyewe hii crime nafaa tu ni dead juu sasa kwanza nilisikia zikilia lia nyuma, wakati niliingia kwa gari naona wengine wanakufa.
Mm. Yeah. Wanakuja
So mi wakati nilifikiwa nikajua tu hawa wananimali but mpango wa Mungu ni kubwa, so sikumalizwa, akanipeleka kotini.
wanakumaliza. Mhm.
Sikuwa najuanga mambo ya koti, nilikuwa najuanga tu ni police station, hata sijela sikuwa najua.
Yeah. Mhm. Yeah. Mm.
So si ndio nikaenda kufanya hiyo kesi, ilikuwa ngumu kufanya kesi yenye umefanya, kitendo yenye umefanya kufanya hiyo kesi ushinde ni ngumu sana, sababu unasimamanga hivi kwa koti, unaonana na mlalamishi, unaanza kukumbuka na huyu naye ilikuwa hivi na hivi na hivi.
Mhm. Mm. Inakuwa ni ngumu zaidi. Eh. Eh.
So mimi hiyo kesi ikanilemea, nikafungwa death sentence with violence, robbery stroke one day nafunganga 14.
Yeah. Sentence. Juu ni robbery with violence. Yeah. Mm. Mhm.
Hiyo ni 14 what?
Mm.
Hiyo ni 14 years.
So what happened mpaka saa hii sasa uko nje sasa?
Ni God ndio tunasema vijana to change, vijana to reform, kwa sababu sasa singe reform nowadays.
Mhm. Yeah. Eh. Yeah.
Mi huenda Kamiti bado, mi huenda jela kuambia wafungwa huko, don't lose hope, you will be out, jitunze, kwa sababu mi sikuwa najua natoka hiyo muda yote mpaka 2020 ndio Mungu amenionekania after CJ Maraga alikuwa anataka kutoka 2017, akasema
Mhm. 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 Yeah. Mm. Mhm. Yeah. Mhm. Yeah. Yeah. Mm.
kukuwa na ile judicial week, ile wiki ya kesi zifanywe haraka haraka, wenye wanaachiliwa waachiliwe, wenye kama death sentence sasa usimsukume na death sentence, mpe hata miaka.
Yeah. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Miaka.
So hiyo ndio iliniokoa. So nilienda hiyo judicial after nimekaa kwa jela kabisa, nimechange, nimeomba, nimeomba, God akafungua hiyo link.
Mhm. Mhm.
Na unajua ni ngumu upate watu wamekaa 20 years, faili yao ijaitwa, yako inakuja kuitwa wakati ya judicial week.
Mhm. Mhm. Ehe.
So mi yangu ilipatikana pale, nikatumia kwa pesa kidogo juu pale ndani ilikuwa unajua ndani ya jela kuna waizi ndani ya jela na wanaiba wakiwa ndani ya jela, lakini wanaibia watu huku nje through phones.
Mm. Yeah. Huko nje sasa. Hey.
Sijui kama umewahi koniwa hiyo ile unasikia, hello, na ni mwanaume tu.
Ni okay, kuna calls zenye nimesikia sikia kwa simu yangu, lakini mimi sishughulikangi na hizo. Mhm.
So tukafanya fanya hizo, nikasurvive huko ndani, tukakula maharagwe huko ndani, tukalala kwa skanja.
Mhm. Mhm.
Una kaa design nyingine yenye una lose hope kabisa, afadhali maiti, unaona maiti ako na guarantee atazikwa.
Yeah. Mm. Yeah. Mhm.
So sisi pale maisha ilikuwa ngumu, yaani ikiwa nikianza my experience in prison ni noma, hata mtazamaji anaweza ogopa.
Yeah. Eh. Ni horrible.
My experience juu kuna kitabu nimeandika yenye nasema Hell on Earth, ambapo ni jela.
Ni horrible. Mhm. Mhm. Yeah. Ni jela sasa. Mm.
Real hell is on earth na ni kwa jela, where there's no fear ati wanakuheshimu ati wewe ni mzee ama ni buda ama ni kijana.
Mhm. Yeah. Mhm. Ehe, well, mhm.
Hapana, huko mzee nani na nani wote wamewekwa umri moja, level moja.
Mhm. Level moja.
Wakisema toeni nguo mpigwe search, ni nyinyi So vijana hapa nje, kaa mbali na crime, kwa sababu utaenda mahali penye huwezi kaa usikike.
Mhm. Ehe. Nyinyi wote. Mm. Ehe.
Kama wewe ni msanii, usanii yako itafanya nini?
Itadidimia tu.
Itapotea.
Mm.
So mi nilikuwa nimezika usanii yangu, lakini sasa Mungu alinisaidia hiyo 2018 tukafanya judicial week.
Mhm. Yeah.
Mi kesi yangu ilikuwa mbaya, sikuwa nitoke chase and arrest, but sasa hapo huyo jaji alikuwa anaitwa Chemitei.
Mhm. Mm. Yeah. Mhm. Mm.
Huyo jaji akaniambia, namkumbukanga kila siku namuotanga kwa sababu alinirudisha huku.
Mm. Ehe.
Unajua kifungo kwa jela ni nini?
Mm.
Unajua kwa jela, ukikua kwa jela utakula, utakunywa maji, lakini kuna kitu wewe utapewa.
Yeah. Mhm. Yeah.
Ni nini?
Freedom.
Freedom.
Mm.
Freedom wa kufanya nini? Unajua freedom, kuna vitu nafungiwa wakati tunaongelea freedom.
Mhm. Yeah.
So unaona wanawake wamepelekwa Lang'ata Women, wanaume wanaenda kwa jela za wanaume.
Mhm. Yeah.
So kitu yenye inaitwa sex for a man.
Mhm.
Unajua sex ni good sana for a human being mwenye ako grown up.
Yeah. Ako.
But wewe ume grow up, unajua hii kitu, lakini sasa hiyo ndio unakwanga umefungiwa bro.
Mhm. Mm. Na sasa huwezi pata.
Hakuna. Hakuna. Yaani hata tulikuwa tunakaa hivi, hata tukuona tu afande mwanamke akuja kuwahesabu nyinyi watu wa death sentence ni ngumu.
Mm. Eh?
Nyinyi ni watu wabaya, mnaletwanga tu wale maafande warefu, wale wenye walifeli kwa KDF wakaingia prison.
Eh. Wale majitu. Eh. Eh.
Sasa hao ndo wanakujanga huko. So pale experience ilikuwa ngumu, but na thank God sababu nilikubali change na nikachange nikiwa prison, na nikaomba tu, ombi yangu ilikuwa moja: God, nitatoka hapa kama nimekufa ama nitatoka nikiwa hai?
We. Mhm. Mhm. Okay. Mm.
Juu watu walikuwa na dead tu. Unaona pale ukisema hell on earth, watu wana dead tu.
Mhm. Yeah. Na si big deal.
Wewe ukigonjeka, hiyo si big deal. Unahara, ulikuwa bado unangojea pill, utakufa.
Mhm.
Utakufa.
So kuna kitu moja nafaa tuweke clear hapo. Wewe hii judicial whatever, what do you call hiyo judicial week ni same na presidential pardon ama ni tofauti?
Week, judicial week. Judicial week ni week yenye majaji wanatumia tu only 14 days. Unajua 14 days kwa koti hiyo ni mention.
Yeah.
Hiyo si hearing.
Mm.
So hiyo 14 days ni koti ichukue kufanya kesi za watu kama tuseme kama watu kama 1,000 kwa prison moja.
Mm. Mm. Yeah. Mhm. Yeah.
So kama ni kwa kaunti ya Nairobi, so jaji mmoja anaambiwa make sure hiyo 14 days umehandle more than 150 case files na umezitolea judgment yenye iko.
Mm. Cases. Mhm. Yeah.
Judicial week inakuanga wanakuambia make sure kama ni mbaya umpe miaka basi, but release.
Mhm. Yeah. Yeah.
Unaona? So judicial week inakuanga angalie ground zako. Sasa ground zangu mimi waliangalia, wakaniambia, "Bro, you are well recognized, ulikuwa chase and arrest."
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa jaji akaniambia mimi sioni venye nakuachilia.
Yaani bado hopes zako tu zilikuwa zinaenda kudidimia tu yani.
Ai, Alsas.
Eh.
Sasa nilikuwa na hope hii appeal itanifanya nirudi nitafute mama mahali amepotelea na watoi.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Lakini jaji ananiambia sasa hiyo, akaniambia, by the way, to cut the story short, akanipea 10 years from 2018.
Eh. Mhm. Yeah. Mhm.
So 2028 ndio ilikuwa nifanye nini?
Utoke sasa.
Nitoke. Imagine saa hii nakulanga ugali ngumu, nabadilisha diet, unatokana na mambo ya maharagwe daily.
Mhm. Mhm. Ehe.
Mi nimekula maharagwe kama gunia 10 za jela.
We?
Hiyo 2010 mpaka 2020 hii si mchezo.
Mm. Sijo.
Na ibadiliki ati diet saa hii utakunywa ati nini na nini.
Mm-mm.
Na kitu
Sio kama huku nje tunasema leo leo nimekula githeri, jioni nitakula nini?
ati leo nimekula nitakulako ndizi, alafu sijui lazima nitaoga.
Uh-uh.
Unajua mimi leo nimesema lazima nitaoga tena hata mara ya pili.
Mm. Hata ukitaka.
Huko kuoga ni bahati. So hiyo pengine tu kwa my experience in prison tutakuja kuleta mtazamaji.
Yeah. Mm. Yeah, another episode will be coming soon.
So yeah.
Yeah.
Oh, so mi nilibahatika hiyo judicial week nikapewa 10 years.
Mhm. Yeah.
So ilikuwa nitoke 2028.
Mm.
But wakati nilipewa hiyo 10 years nikagombana na huyo judge.
Mm. Mm.
Nikasema, "Judge, mimi nilikuwa nataka tu niachiliwe.
Mm.
Juu nimeungua mkia."
Mhm.
Kuungua mkia ni kuserve ukarekebika.
Mhm. Mhm.
Sasa kitu yenye imebaki tu ni kuanza kuwa mbaya.
Yeah.
So ushaipika chakula ikaiva, huwezi endelea kupika.
Mhm. Yeah, kweli. Ni kweli.
Ukiendelea kupika itafanya nini? Itaungua.
Itaungua tu.
Obvious itaungua, itakuwa mbaya.
Yeah.
So mi nikaambia jaji yenyewe, mimi mahali nimefika nilishaiva kabisa, mpaka mahali nimetoshea tu, nikiendelea kukaa kwa jela siku 2 nitaanza kuharibika sasa.
Ehe. Utaanza kuharibika sasa.
Naomba niachilie.
Eh.
Akaniambia enda nayo 10 years.
Yeah.
So hiyo ilikuwa hiyo 2018, lakini but by 2020
Mhm.
miaka yangu ikapunguzwa, wakaniambia siwezi serve 10 years clean na the same case ndio ilinifunga that sentence.
Mhm. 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 Yeah.
So nafaa tu ni serve one sentence.
One sentence.
So I served that 10 years na wakaanza kunihesabia from 2010.
Mhm. Yeah. From 2010.
Wakakuta 2020 mi nimekilia kifu na nikatoka hivyo kama tu nimechanganyikiwa, unaona, na nikaambia God, walai, kumbe dreams zinaweza kuna kuwaga na second chances.
Mhm. Kifungo. Eh. Eh. Kuna kuanga na second chances. Mm.
Sasa mimi nikasema, hey, Mungu naye ni mzuri, ndio nikapata hiyo chance, nikatoka kwa jela nikakuja huku nje.
Mhm. Mhm.
Sasa changamoto ilikuwa tu community nikubali, kwa sababu community walikuwa wanajuanga huyu ni gang billionaire.
Mm. Billionaire ndio.
Billionaire ni a very bad gang, mtu wa mabunduki nini na nini, unaona.
Yeah.
But venye nilipata hiyo chance, mi nilishukuru sana na nikatoka.
Mhm. Mhm.
Nilitokea Kapenguria 6 huko na mi natoka Luanda huko, so nikatoka nikaachiliwa, nikakuja huku nje, nikachanganyikiwa tu kabisa.
Yeah. Eh. Mhm. Mhm. So hapo kwa kutoka, hebu niweke wazi. Ukishaambiwa sasa wewe uko free to go, wewe unawekwa hapo kwa gate ama kuna venye unapewa hata fare ikufikishe nyumbani?
Kitu yenye wanafanyanga, kama mimi sasa, unajua nilifungiwa Eldoret na nimetobolea kifungo Kapenguria.
Kapenguria, eh.
So kutoka Kapenguria mpaka Eldoret ni kama 600.
Yeah. Yeah.
Na hizo ndio unapewa.
Wow.
Sasa nyumbani kwako ni mahali penye ulifungiwa.
Eh. Yeah.
Juu ulifanya makosa within hapo lakini sasa mi kufika Eldoret tena nafaa nikuwe na fare ingine ya kunileta paka Luanda huko nyumbani.
Mahali. Luanda sasa.
Sasa unapewanga tu fare ile ya kukufikisha mahali penye ulifungiwa. Na kama ulifungiwa Eldoret na umetoboa, unaambiwa we fanya nini? We songa.
Yeah.
Unasonganga hivyo.
Wow.
Haupewi kitu, unapewanga tu fare kama uko mbali.
Yeah.
Lakini ati sijui ametoka kwa jela na pesa, amepewa nini, hizo hazikuangi.
Hakuna.
Hizo hazikuangi. Hata unaweza toboa na utembee distance mrefu sana. Ndio unasikia kuna ma second offender alitoboa, hana fare ya kuenda, ameingia kwa street, amezoea kukula supper saa 8, lunch anakula saa 5, breakfast huja anakunywa saa 3.
Tena akaingia kwa crime.
Sasa amefika huku nje ni saa 8 na hajakula hata kitu na ameachiliwa.
Yeah. Yeah. Najua system inakuwa imezoea sasa. Itabidi kwa crime.
Sasa anaweza fanya makosa tu yoyote hapo ashibishe tumbo. Unasikia wewe amenyang'anya mtu tena amerudi ndani kama second offender.
Offense. Yeah. So kwa hapo kwa jela kidogo before tuingie usanii. Najua tunapiga hii story sana lakini ni usanii main. Lakini hapa kwa jela kuna kitu moja ambayo sisi wananchi ambao tumekuwa nje hatujaionja hiyo maisha.
Yeah.
Kuna hii story tunasikia kwamba kuna wanaume
Kwa wanaume.
kutumiana wanaume kwa wanaume. Hiyo story iko.
Hiyo story siwezi sema hakuna. Kwa sababu hiyo ni kitu yenye umefungiwa. Hiyo sex ndio umefungiwa.
Yeah.
Haswa. So pale na unajua sex. Sasa pale iko kwa high rate. Imagine ukae 1 year without seeing hata kuona tu this is pussy.
Hujaifanya hii shughuli.
1 year.
So like there is nothing to do with conjugal rights.
Hakuna.
Yeah.
Unless usimame tu kwa kona and then you start masturbating. Usimame tu kwa kona alafu unaangalia unasema, hey, ule mrembo wangu Brenda ndio huyo.
Unajaribu una imagine.
And then you start now. You see, you are working with the mind.
Yeah.
Na hata kubadilika kwa mtu ni mind.
Ni mindset. I get you.
Very important thing kwa human body ni mind.
Yeah.
So unakutanga minds zikikutuma hivyo utafanya hivyo.
Yeah.
Na by the end of that thing ukifanya hivyo sana, sight zitapotea.
Kweli. Yeah.
You will lose a lot of blood na veins kwa sababu you are using hand.
Yeah.
So unasema, wacha mimi ni use hand kuliko niende nipande mwanaume wangu mwingine.
Mwingine. So kuna hiyo option tu unaweza amua, let me use this option.
Let me use this option. Haya, kuna wale wenye hufai kuingilia mambo yake kwa sababu yeye alishaamua mimi maisha yangu ni hivi. By the way, unakuta mtu ako pale, ako sasa at 18 years ama 20 years amefungwa death sentence, kijana amekuwa huku smooth. So wenye wanaangalia, know yourself kwamba wewe ni mashavu smooth, hauna ndevu, unapendeza, kaa kando na crime. Sababu pale ukifika pale ndani immediately you are a woman.
Yaani we ni dem tu yani.
Wewe ni dem tu, you don't have beads. Alafu maybe unakuta pia umechangiwa na kasoprano kidogo.
Uko alafu uko brown skin.
Unasikianga watu wamepigana, watu wameuana sababu yako and you don't know.
Yaani wewe ni mali safi huko ndani.
Unauliza hii ni nini inapita? Hata haya mwingine amedunga tu mwingine vitu nini, amemdunga dunga tu visu amemdidisha. Haya, ukiulizwa ni kwa nini?
Reason?
Wanakuambia wanapigania tu kijana. Wanapigania tu kijana hawa watu. Kijana mgani? Unataka kuona huyo kijana? By the end of the day you are the kijana. Kwa sababu ukifika pale lazima upangwe. Uambiwe utaenda kwa ile block.
Yeah.
So kwa ile block kuna ma kingpin wenye ameserve na ako na dau pia ako hapo ndani.
Na wako hapo.
Washaongea na kinara. Mwambie kinara, brown skin number 17 20K. Hiyo order si imeisha.
One time hivyo.
Hiyo order imeisha.
Yaani wewe unakuwa umepigwa biashara.
So wewe wakati wewe unakuja, wewe unaingia kwa hall, unaambiwa kinara ndio huyu, afande ndiye amekuleta. Ama kinara wa the whole prison anakuambia sasa utakaa kwa hii block. Kinara, haya chukua huyu msee. Haya wewe.
So sasa
Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Double B. Hizo usilete hapa. Unasikia wewe? Hapa ni jela. Double B ndio nini?
Sema majina yako yote. Wewe unawaambia majina, wanakuambia sawa.
Mm.
Wewe utakuwa unalala pale kwa ile kona na kile kijamaa tu kimejishika tu hivi, kinaona tu kinafurahia.
Eh, chakula imekuja.
Kuna wasee waendangi kwa laini. Chakula yako italetwa, unaambiwa kula.
Mm.
So msaki kwambia ni aje rasa,
Mm.
unajua mwanaume ni mwanaume. Unakunja sura, huyu jamaa naye rasa nini? Unaona? Ah. Akiona tu umeblinki uso vibaya anajua aka kajamaa kamegundua ni kana mwanaume lakini katajua tu ni kakike.
Mhm.
So wewe wakati una panic na ile story hiyo one week, yeye anakata zile food. Wewe enda kwa laini kama wengine. Na kwa laini ya food ni marathon.
Hapo ni maua.
Ukikimbia mwezi mmoja, hizi vitu zinatoka hivi. Kukimbia na unaendea chakula, na ukipigwa karesho na hapa, unachukua supu hapa, unaenda kwa block mahali unakaa, unafika kwa block kama ushamaliza ile chakula.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu ile ugali ni nyepesi, so ukipigwa ka ugali kale kwa besheni kanyepesi, unapigwa na supu, unafanya hivi inakuwa uji. Then you drink. Tule tumaragwe hatujaiva, lakini unatoka kwa tumbo. Na umekula hiyo saa 8, unafaa uende tena paka kesho saa 2 upata na kikombe ya uji.
Mm.
So wewe niambie, ikifikanga saa 2 ukifungua mlango wewe uko wapi? Uko tu hapo kwa gate. Uko tu on your marks. Kwa sababu hiyo uji tena ukienda utapata ya chini. Alafu the good thing na hiyo uji huwezi iwacha. Kuna siku tumeendea uji hivi na mruru, jamaa unajua kuna kijiko imepimwa kama hii kaglasi iko na handle.
Yeah.
Anatumbukiza kwa drum anakuwekea.
Mhm.
Sasa hata unamwambianga akifanya hivi hata hajamaliza kwa hiyo kijiko yake. Wewe hujamaliza hapo uji bwana, unangojea atakumalizia hivi.
Eh.
Viboko unapigwa hapa.
Eh.
Siku moja jamaa ameweka ameweka ameweka, amechota kipanya. Unajua kwa jikoni ya prison mapanya zinapitanga kwa sababu Monday wanakulanga nyama tuna mfupa mfupa. So mahali mfupa iko na panya, panya inapitanga hapo, yenye iko na mwezi mmoja ndio kama hii glass.
Panya lazima zikuwe tu.
Lakini ukipatana tu na ile konko yenyewe unakimbia.
Mhm.
So zinapitanga hivi zikipikwa, unajua uji inapikwa kwa boiler.
Yeah.
Unakuta ziko panya kama tatu zilipita hivi juu, hiyo heat.
Ama zinakimbizana tu hivi.
Hiyo heat zikadropiwa hapa, sasa ule mpishi tu akaenda tu kukoroga na ikamwagwa.
Eh.
Unatoa hivi bwana, jamaa ametoa panya haina ile nini yake.
Haina iko skin.
Iko tu skin kama ya mtu hivi. Sasa imepikwa na ile.
So vitu kama hizo mtu kwa prison ndio zinafanya mpaka yenyewe aamue tu we mwanaume kwa mwanaume we kuja tu.
Ai! Kuja sababu sasa hapa ni hell. Si ndio nimekwambia kuna kitabu iko inaandikwa inaitwa The Hell on Earth.
Eh? Mhm.
Kwa sababu pale ni hell. Ile panya usijaribu kuanza kupiga kelele umepata panya kwa uji.
Mhm.
Toa panya tupa kando, endelea na uji. So watu wanaanza afande anamwambia wewe. Watu wanaendelea kunywa uji. Sasa mwenye ajui unaenda kumwambia tumepata panya.
So in case
Ai, panya.
hiyo ni offense ingine ukijaribu kushout umeona panya.
Panya kwa uji. Utapigwa hata utaenda transfer. Hizo ndio vitu zinaweza kukutoa kwa jela yenye ulikuwa umekaa vizuri uende kwa ingine uhangaike tena sana.
Uhangaike tena zaidi.
So measure your mouth.
Yeah.
Sasa pale tu uone panya toa tupa. Wewe enda na ile uji, tafuta mahali pa kumwaga wewe umwage. Na uko njaa. So unakuta kama hawa watu wote wamekunywa kwa hii drum na wako hai.
Mhm.
Tingiza. By the way, panya si sumu.
Mhm. Mhm.
Tulikunywa. So hizo vitu unakuta ni noma.
Mhm. Mhm.
Ambapo hapa nje huwezi survive na design kama hiyo.
Ngumu.
Ni ngumu.
Saa hii ukiwa pale prison, wewe ulikuwa unajaribu kufanya fanya usanii kidogo hata kama uko na hizi stress nini?
Depression, si stress. Ile ni depression.
Mhm.
Stress unajua unaweza control.
Yeah.
Ile ni depression.
Mhm.
Kwanza ukijaribu tu ukae tu kidogo, imagine na mama wa kwangu anaweza kuwa na nani saa hii.
Kuisha.
Hii, hata ile chakula ukuli. Ukuli kwa sababu ni mbichi.
Eh?
So wewe hufai kuimagine vitu za nje.
Mm.
Wewe imagine tu, take everything kawaida.
Ni hapa na ni hapa. Simple.
Umeingia kwa nyumba unaambiwa, hey bro, bro, tulia, tulia, tulia kwanza. Na jamaa hapo kwa mlango.
Mhm.
Uko like nataka kuchukua plate, watu wanaenda food.
Mhm.
Juu pengine wewe hizo shughuli za watu hutaki, unataka kukula ile ya haki.
Mhm.
Anakwambia tulia. Kumbe kuna msee ako mazoezi hapo ndani juu ya mwingi.
Mwingine sasa.
Ukiingia tu unasikia tu choo inanuka kwa hiyo nyumba bwana. Ai, ai, nini kwa hii nyumba?
Eh?
Sasa uko like you cannot choose your own. Hauwezi sema sasa sitaki kwa hii nyumba, wanakula nanga, watakuua.
Hey.
They will kill you. Kwanza wale wa jamaa hawezi wakijua tu kwanza wewe uko tu kinyume na hizo situation zao na uko pale.
Mhm. Mhm.
Wewe wanakutoa. Kama ni wazuri wanaambia in charge tubadilishe huyu mtu, wanatuibia masabuni kwa nyumba.
Yeah.
Hivyo badilisho.
Lakini kama sio hivyo wewe ni karas.
Wewe kaa kwa hell sababu ulikataa kukaa kwa dunia yenye iko huku, sawa.
Mhm. Yeah. Yeah.
Sasa mambo ya usanii huwezi ifikiria pale ndani.
Mhm. Mhm.
Ah, mi sikuwahi fikiria kwa sababu I'm wasting my time.
Mm.
I'm serving death sentence.
Mm.
How comes nafikiria mambo ya usanii? Nitaenda kuimba aje? Mimi si Katela ati nitaletewa studio ndani ni record ndani, unaona?
Mhm.
Sasa mimi naiweka kwa sasa wanafanyanga wakati kuna mkubwa wa jela amekuja once ndani, ndio wanaita kwa watu wenye wanaweza piga freestyle, upige ufanye kwa usanii yako kidogo hapa, mkubwa akipendezwa asema sasa wewe ulikuwa unakulanga ile ugali mbichi ration moja.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa atasema huyu akulange ration ngapi?
Mbili.
Mbili.
Wow.
Na ile maharagwe anapewangwa supu, sasa ikuwa anaweza ona maharagwe kidogo.
Mm. Mm.
Na tena kama uko na shida ya ulcers unamwambia, anakwambia pewa pia kabe, wewe umefaulu maisha.
Cabbage.
Na ukienda transfer
Sasa tena utaenda kuanza tena fresh.
sasa ni ration moja. Una ration moja.
Wow.
Ukienda tena urudi ration tu moja sasa.
Mm. Yeah.
Tena work on it.
Yeah.
So inakuwa unalima, unafanya labor yenye haileti matunda. Sasa mimi nikajuanga mambo yangu ya usanii, kwanza nilikuwa napendanga kuwa MC.
Mhm.
Nilikuwa nasikizanga MC full stop.
Mhm.
Sema walai. Sasa nikasema hii sasa imezikwa. Usanii yangu imezikwa.
Mhm.
Venye ndoa yangu iliharibika na ikaenda hivyo.
Ikasambaratika hivyo. Mm.
So sikuwa nafikirianga mambo ya usanii. Kuna wenye walikuwa wanafanyanga, lakini nikifikiria inanipea ulcers kabisa, sababu ukihesabu tu ukuta ni ukuta mingi sana.
Mhm. Mm. Mhm.
Hata afadhali zile milango za story ya Paulo and Sila.
Ehe.
Afadhali hizo ni milango kidogo. Hizo ukisikia ni mali maximum.
Ehe.
Hiyo ni maximum bro. Wewe umewahi tembelea mtu kwa jela? Hauna mtu mwenye alishikwa?
Ah.
Sasa unatembea tu, tembea tu siku moja uone venye watu wako kwa nchi nyingine juu that is another country.
Mhm.
Mimi nilitoka hapo ndani, I'm humble the way I am. Mimi naweza lala njaa wiki, but that time nyuma singelala njaa hivyo design.
Mhm.
Na kunyang'anya bro. Na kulima unilemea hapo.
Wow. So tukirudi sasa kwa usanii. Saa hii unashughulika na usanii gani?
Wakati nilitoka ndani nilichanganyikiwa kwanza kwa sababu nataka kufuata mama mahali yako.
Mhm.
Unajua kwanza ama brown skin venye anatesa. Sasa nafuatilia mama nijue ameenda wapi, oh ameoleka, narudi huku tena story nataka kujidevelop, nitakaa aje huku nyumbani, nitatoka na sasa nitoka nikaenda home.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa nafaa nikuje jiji.
Mhm.
Nakuja jiji kwa nani?
Mm.
Unaona?
Yeah.
Nobody is willing to welcome a criminal.
To host you like yeah.
You are just a criminal. Nobody is willing to host you.
Mhm.
Uh-uh. So ni usimame at your own. Mpaka saa hizi hata nikisema nataka kazi kwa kampuni na nishasema ati nilikuanga, hawawezi tupea.
Mhm. Mhm. Hawezi. Yeah.
So you stand at your own with your God. Unaona?
Yeah.
So venye nilitoka ndani nikakuta usanii nitaendelea nayo baada, wacha nijiestablish.
Mm. Baadaye. Yeah.
Wacha watu wajue kweli nilirekebika, sababu now si nimekwambia I'm going back each and every last Friday of the month, naendanga Kamiti kuongea na wale wafungwa mpaka tuka advance mpaka kuna sasa wale watoto wenye wamefanya criminal, wako watoto underage hawajafikisha 17 years ama 18, lakini wamefanya makosa kubwa kubwa, wengine murder, wengine stealing, wengine ni maumbido na mangwai mtaa, wengine ni war, unaona, wako pale pia Kamiti juvenile.
Mhm. Mhm. Yeah. Kuongea na wale wafungwa wengine. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
So mimi huenda naambia mahali mnaelekea, mnaelekea kwa main, na kwa main nikiangalia nyinyi hapa, nyinyi wote ni wanawake huko kwa main, so waacha.
Yeah. Mm. Kwa main. Yeah.
So hizo ndio vitu zenye nafanyanga.
Mhm.
Alafu nafanya pia nini UMC.
Mhm.
UMC kama kuna party, kuna any events, mi na host pia events kama MC na bado ninaimba.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
Yes.
Ah, hiyo iko kabisa. Kuna style maybe specific yenye unasema nikiimba, unaweza sema mi napiga isikuti. Unaweza mi napiga rumba. So na afro pop. So which one?
Mi nachapa positive vibes peke yake kwa sababu ni teachings kwa community.
Mhm. Mhm. Yeah.
Ukisema gani ama gani, hizo zangu ni positive kwa sababu ni zinafunza, zinahimiza na pia
Mhm. Yeah. Ni maadili mema kwa jamii. Yeah.
ICU in the ICU.
Mhm.
Too big wrong, it might never make it right.
Right.
Better go to hell or no? Better go to heaven, oh yeah. Nimetoka mbali, mbali na nyumbani.
Mhm.
Nimeona mengi ya kustaabisha. Nimeona machache ya kurekebisha. That's why I say crime never pay you.
Shairi noma. Eh? Pays.
Kweli. Ai.
So hizo ndio muziki tunachapa kwa industry.
Bado unaona bado umeshikilia mbaya sana.
Nataka hii nataka sasa sijakuwa signed, but nafurahi kuwa hapa. Najua mtanipanga hata nyinyi.
Yeah. Lakini si unaendelea kupangwa na Red B. Saa hii zile challenge zenye umeface ni kama zipi? Other than hii kukataliwa, maybe wewe ni ex convict. Saa hii sasa any other challenge yenye umeface ni gani?
Challenge kwa upande wa usanii ama kwa maisha yangu tangu nitoke ndani?
Kwa usanii sasa.
Oh, kwa usanii challenge ni venye unaweza pata pesa ya kwenda studio kurekodi ngoma.
Yeah.
Kama mimi nikikuletea vitabu zenye nimeandika wimbo, mpaka niliacha kuandika mawimbo, sasa naanza kuandika mapoetry za kufanya sasa. Sababu niliandika wimbo mingi, nikaenda kwa studio moja inaitwa Sound 34 kwenda hapo kurekodi kidogo, pesa zikaleta changamoto.
Yeah.
Na producer na kazi ya studio bila pesa hata ule jamaa hawezi kukuchezea venye inafaa.
Kweli.
So changamoto kubwa sana hata kwa wasanii chipukizi sana sasa ni hiyo pesa.
Yeah.
Na hata hiyo ndio ilifanya mara ya kwanza nikaenda kuiba ni record.
Ukaingia kwa crime sasa. Wow.
Sasa nikarekodi wimbo nikasahau nafaa nitoe video nitaonekana.
Wow.
So ni changamoto sana ni pesa, sababu siwezi sema ajira kwa sababu changamoto ya ajira nayo nimeiona sana tangu 2020 mpaka saa hii sijaajiriwa. So unaona mahali niliajiriwa wakagundua tena online huyu jamaa alisema alikuwa criminal, wakaniambia bro, kazi imepungua, fanya nini?
Wejikate.
We tembea mbele.
Na ndio hivyo sasa.
Na ndio hivyo. So unakuta ni changamoto sana kama msanii kuendelea.
Yeah.
Lakini unakutanga pia kama umejieleza hivi, huwezi kosa mtu ana will kukusponsor akuone pale mbele, unaona?
Yeah. Kweli.
Kama unarekebisha jamii pia anataka pia urekebishe.
Yeah, pia the other side.
Mimi siku hizi hata napigiwa na simu naambiwa na mtu, niliona online ukisema ulikuanga huko mtoto wangu ni mbaya. Ananitumia fare na travel naenda one on one na vijana wana change.
Kuja ongea na yeye. Yeah. Yeah.
So hiyo nakuta pia ni passion mzuri sana.
So mama amerudi mtaa ama bado alikula tu kona?
Bwana, hiyo ni heartbreak, ni kawaida ya warembo wetu. Hata mama wa kwako ukitoka saa hizi ati umeshikwa, alafu akuja asikie, anaweza vumilia one year ukifanya kesi, asikie ulifungwa,
Miaka ngapi?
aulize miaka kwanza, miaka ngapi? Namwambia ni life in prison, death sentence. Death sentence ndio nini? Kifo? Kifo.
Akuji tena.
Unakufa lini? Naambia hapana, niko tu paka nafaa nitume appeal. So anaenda anafungulia mtu mwingine mzigo, kwa sababu ile mzigo haikunywi maji ama chakula ama ugali, iko na chakula yake.
Kuna chakula ya.
Anaiambia chukua kula, na wakati inakula mambo ina change.
Yeah.
So nilipata mama
Amesha move on.
ameenda, ako tu na mtoi, amepata jamaa wanakaa na yeye na huyo mtoi, na wakaongezea tena familia ikaendelea.
Na mtoi. Kaendelea.
Lakini sasa unakuta upande ya mtu kama sasa mimi wanakuambia tu we move on, we move on. Sasa unashindwa tu ku move on.
Move on. Wow.
Lakini mama aliendelea mbele sababu hiyo hali angevumilia.
Haingeruhusu.
Wamama wajaumbwa kuvumilia kama huyu yuko. Mama anaweza vumilia tu juu ndio unamwambia vumilia, lakini wakati umetoka pia yeye sasa anabaki na akili zake.
Yeah. Yeah.
So kama yuko one month, one year,
Ai, ai.
na anaweza kula chakula hapa, hii ingekuwa imefunga. Lakini sasa unakuta hata wewe mama akienda one year utatafuta option.
Utatafuta tu option. So ni like
But ni mama mwenye ulikuwa unapenda na akaenda. Sasa unasema ni sawa, kumbe sio vyote venye tuko navyo ni vyetu.
Yeah, kweli.
Vingine vinafanya nini?
Yeah, vinapita tu.
Vinapita. Nikapata mama ali move on.
Yeah.
Watu wengine wali move on. Ndio nilikuwa naibanga nikiacha pesa, watu wenye niliachia pesa nao wakakula waka move on. Hata venye wananiona nimekuja hivi, wengi waligonjeka. Kama wenye nilikuwa naachia pesa, mwenye niliachia nusu mita, wakati aliniona hivi na ana kwanza hata ana ya kukula,
Ni kuanza kutetemeka tena sasa, hii mambo gani tena?
Pili ndio huyu alikuwa mzae, alipigwa na stroke. Juu anajua mimi bado ni ule gaidi, naweza muuliza pesa zangu ziko wapi kama hakuna ni mli.
Mlime.
Lakini sasa mwenye alikuwa amekuja alikuwa changed person.
Yeah.
Sasa akiniambia hizo pesa hakuna, hakuna keja, hakuna mabaki, nilimwambia ni sawa. Mikono bado ziko, zitatafuta lakini sio kwa njia Ndio hivyo.
Haramu sasa. Okay. Wow.
That is a story and a half. I want to think that you will come again to this studio kuendeleza story ya the life in hell that is in prison now.
Experience.
Yeah.
Kama wataitisha na watakuwa na masikio ya kusikiza pale, kwa sababu mambo ni waziwa.
So ni waziwazi tu. So like sahii kuna project iko jikoni tunangoja sahii, maybe ya mziki, UMC bado unapiga piga, lakini sasa kuna project maybe ya mziki iko njiani.
Project ya muziki iko, kuna muziki nilirecord na kumalizia ni shida pesa. So bado tu naweza ambia kuna yenye iko YouTube inajiita, ukienda hapo YouTube Best Decision Organization, kuna wimbo inaitwa Usilie. Sababu mimi pia kuna time nililia.
Yeah. So kuna venye una encourage mwingine asi.
Ukisikia don't cry, kwa sababu I cried also, but I never knew I will laugh again, unaona?
Yeah.
So hiyo tu ndio wimbo moja tumerekodi pale. Hizi zingine tu ni changamoto za kawaida.
Okay.
Kazi alafu venye sasa niko hivi ndani ya CB Media, ningependa tu kuhakikishia sasa mtazamaji, ngojea pia mafunzo, because I do also teachings, counseling.
Media. Yeah. Yeah. Yeah.
Marriages zinavunjikana kwa sababu hakuna counseling. Sasa hiyo uko mboka, ukitoka hapa mboka ukienda kwa nyumba ni usiku, so there's no time unafaa umingle na mafunzo hakuna.
Na maybe family. Yeah.
So mi pia nafanyanga one on one teachings, counseling. Bado natafuta TV yenye nitakuwa nafanya sasa online teachings.
Yeah. Yeah, hiyo iko fiti kabisa. Hiyo ni idea moja sober.
Yeah.
Yeah. Unajua idea kama hizo ndio zinafanya msee anasonga a step forward.
Na hata hizo vitu zenye zinaharibikanga sana huku nje vijana, na unajua kitambo wa mababa zetu walikuwa wanakaa chini ya mababu wanafunzwa, but now that thing is not in us.
Yeah.
Ndio unakuta saa hii mtu hawezi kuambia ati ameoa ama ameoleka, na ukipata mwenye ameoa, ameoa akiwa na mtoto wa mtu mwingine, ama ameoleka akiwa na mtoto wa mtu mwingine, so it's just a mix up marriage yenye inatakanga tukuwe na mafunzo za online kwa wingi, ndio watu wa sustain.
Yeah. Yeah. Idea kwa wingi zaidi. Yeah.
Usicheza kuwa a father, being a father of mtoto mwenye si wako, but unakaa na yeye, ni kujitolea.
Ni kujitolea pia.
Sisi kama wanaume, big up to us also. Ndio hivyo.
So umetoka mbali na hii idea yenye uko nayo hii unaenda mbali.
Hivyo hivyo venye hiyo wimbo inasema.
Unaona hiyo sasa, unaona kule kwenye umetoka sasa na kwenye sasa unaenda, hapo unaenda mbali kwa sababu hiyo idea ya kupiga counseling online, kuna mtu anaingia kwa mneti ana aki nataka tu advice.
Ni mbali. Ni mbali.
Kuna mtu kweli ameweka kitu hapo.
Yeah. Yeah.
So if that idea is there, that's a dream, work on it.
Yeah.
Like work on it like seriously. Hiyo nayo never relent.
In fact mimi napenda hiyo teachings kwa sababu nilienda kuiba kwa sababu sikuwa najua ati nikienda kuiba. Sikuwahi ona mahali ati if you do robbery you will be in prison.
In prison. Yeah.
You will lose your what and what. Hakuna mtu anataka kwenda prison.
Wewe ulikuwa unaona tu ni do unaenda kupata.
Ni do.
Yeah.
Na sikuwa naweza pata mahali mafunzo ati oh, nilikuwa ndani nikatoka ndani ni kubaya, hapana. So CB Media mnafanya vizuri pia kufly this information kwa sababu kuna watu wenye hawajuangi nikifanyia crime itanipeleka wapi.
Yeah. Yeah.
Mama mwingine kwa ploti namwambia usipige mama mwingine utaenda jela, anasema huko kuna watu. Lakini sasa tafuta mwenye, kuna wenye babu ametoa ndani akawaleta, mwambie enda apige mwingine usikie atakimbia, anaona wewe natolewa kwa mjululu.
Yeah. Hawezi.
Hii ukiona tu crime, kama mimi saizi nikiona crime naona tu hii kitu inataka kunitoa kwa gender ya kike.
Yeah.
Hii inataka nianze kuona pusi kwa TV na kusikia.
Na kusikia tu.
So nakimbia.
Wow.
Stay away from crime.
Wow. Tukifika karibu mwisho mwisho wa mazungumzo yetu, saa hii mtazamaji akupate vipi kwa social media handles zetu?
Kwa saa hizi YouTube ukitaka kunipata unaenda Best Decision ORG. Hiyo Best Decision, kuna organization inajiita Best Decision Organization.
Yeah.
Uamuzi bora. Sio bora, uamuzi.
Uamuzi. Yeah.
So in life unakuta situation imekufanya umeamua tu bora uamu.
Uamuzi. Lakini sasa kuna kufanya uamuzi bora.
Unaweza kuwa unaambiwa watu wanakuambia bwana Double B bwana.
You are too late. Where is your wife? Wanataka hiyo uamuzi.
Unataka pia wewe uende na hiyo rada yao.
So utafanya tu bora uamuzi, lakini in real sense si uamuzi bora, kwa sababu utakuta hiyo marriage kuenda sana, imevunjika, imeenda hivyo na hivyo.
Yeah. Si uamuzi bora. Mhm. Yeah.
So hiyo organization inajiita Best Decision ni ya mayouths na ni ya the whole of Kenya, na ina support talanta sana, kwa sababu talanta ni kitu yenye umepata bure.
Yeah. Yeah.
Hizi skills zingine lazima uende usome.
Wewe ndio some.
So kama una pesa ya kukula, utapata pesa ya kwenda kusomea skill?
Eh.
Ni ngori. So talanta nayo iko.
Tumia talanta.
You just know that I can dance, I can sing, naweza fanya shughuli fulani, naweza toa portrait.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwanza mimi portrait ndio nilijifunza nikiwa ndani.
Yeah.
Portrait yako eh, hivi naitoa clean.
Mhm. Kuzichora tu. Mm. Yeah.
So unakuta hizo vitu ni vitu kidogo kidogo, lakini zinasaidia kusurvive life.
Yeah.
Alafu pia nowadays usanii, kwa sababu mambo imekuwa digital, usanii pia inasaidia sana, kwa sababu if you have a phone, you have everything.
Mhm. Mhm. Mhm.
Do what you can do pale mbele, utangojea Mungu atakufungulia pale mbele.
Mhm. Yeah. Kweli. So other than YouTube hapo Best Decision, kuna kwingine bado mtu anaweza kupata?
Pengine namba
Mhm. Yeah.
mkitaka pengine mafunzo unataka za online, namba yangu ni 0742836424.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah. Waambie jina.
Bill Omala ama billionaire.
Mhm. Mhm. Yeah.
Yes.
Bill Omala ama billionaire.
Yeah. Ama billionaire.
Yeah.
Ya muhimu ni stay away from crime.
Crime.
Yeah, nisikuje kukuona Kamiti.
Kweli. Yes. Ni billionaire Bill ndani ya CB Media TV 254. Amekuwa ndani, amekuwa kisafu kifungo. God amemuonekania, amefika huko nje. That's why we have had this privilege kuongea na yeye. Kitu ya muhimu pale, ingia pale Best Decision, angalia kazi yake pale, angalia mafunzo yake. Yes, na ukimtaka one on one, ameshapatiana namba yake.
Exactly.
Hala, ongea na yeye. Kama kuna kijana unaona anaenda astray, muite for advice, alafu mambo itakuwa iko sawa.
Yeah.
Avoid crime, yani chorea kabisa, chorea kabisa crime.
Chorea. Chorea kabisa.
Si kuzuri huko ndani. Ndio hivyo sasa.
Bas.
Pia vile vile usisahau kuwatch, kusubscribe na kushare content yote tunafanya hapa CB Media TV 254. Yes. Pia vile vile CB Media Studios tuko na CB Records ndani ya studio bado. Come piga recording yako safi kwa bei rahisi. Yes, utakutana na wataalam pale wameiva kufanya job yao vile inafaa pia kabisa kabisa. Kwa video safi safi, ingia CB Media Studios.
Bas. Yes.
Yes. Bill Omala.
Yes, sir.
Till next time, mazejo, endelea kuadvise vijana bwana, waondokee tu crime kabisa.
Thank you. Thank you. Naendelea. Naendelea. Wa stay away.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Nimefurahia sana. Thank you.
Asante.
All right, all right.
Asante.